Yesu asifiwe. Ya kimsingi ama kiujumla tu, sijakusudia binafsi kuabudu na kujiita kwamba nimeokoka alafu nikabaki mwanadamu wa kawaida, yaani nikawa katika maovu mengi ni mtu ambaye nashiriki, lakini pia katika unapokuwa unapatikana uovu sizungumze kwa sababu aidha patahatarisha maisha yangu. Sijakusudia maisha hayo. Namtia moyo babangu Mbarikiwa Mwakipesile ya kwamba huenda wahubiri wengi watamcheka ya kwamba ni kama anajifanya na kimbelembele. Lakini nataka nikwambie ya kwamba popote atakapoishia, mwanafalsafa mmoja aliye kusema kwamba ni heri kuishi ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Lakini pia mwingine akasema kwamba ni heri kuishi miaka michache ukiwa umeutendea binadamu wako utu na sawasawa vilivyo kuliko kuishi miaka mingi ukiwa umedhulumu ubinadamu wako. Sasa mimi niseme tu ya kwamba kimsingi duniani tumeacha vitu vingi sana. Tumekula hasara vitu vingi sana. Baba yangu alikuwa ni mmoja mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye pengine angefika hatua fulani ya maisha, lakini pia binafsi nimevunja baadhi ya malengo kwa sababu ya Mungu, na kwa mantiki hiyo sijakusudia kuja kuvunja malengo hayo alafu nije nichekwe baada ya maisha haya, ama nije nijute mbele ya kwamba ni kwa nini sikufanyaga jambo lile, kwa nini sikulaga dunia vizuri, kwa nini sikufikaga ile hatua walau nikawa na hatua fulani yenye heshima, na mimi pia hata kama naenda jehanamu nikaenda nikiwa nimenufaika. Sasa sijakusudia hayo. Sasa mimi nieleze tu ya kwamba ikiwa nitaendelea kuabudu, sijakusudia kufanya ibada na kuokovu huu nikabakia mwanadamu ambaye nitakuwa nikishiriki uovu, nitakuwa nikisapoti uovu, nitakuwa nikiangalia uovu unafanyika aidha kwa watu wenye mamlaka, lakini pia na watu wenye vyeo mbalimbali, afu nikanyamaza. Sijakusudia wokovu huu. Niseme ya kwamba maandiko haya tuliandikiwa haya. Baba zangu wa imani, endapo kama wasingeweza kubishana watu wa mamlaka na kukemea uovu penye hatari, lakini pia na kwenye vitisho, Biblia isingeliandikwa. Lakini mpaka leo hii unafika mahali unasoma habari hizo za Paulo, unasisimka mwili, habari za Yohana unasisimka mwili. Kwa nini alimkemea Herode alikuwa mfalme? Lakini kwa sababu ya kwamba waliamua walau kusema ya kwamba tuliacha vingi duniani, acha tutimize wajibu wa wokovu na uhubiri. Sasa mimi niseme ya kwamba tumeacha vingi sana duniani kwa ajili ya Mungu, na kwa mantiki hiyo sioni haja kupoteza heshima hii kwa ajili ya Mungu, na hasa kuishi maisha ambayo itakuwa ni ya manyofu na ya haki na kukemea uovu popote pale ambapo utazidi kufanyika. Sasa maandiko haya ndio tuliandikiwa katika Petro wa kwanza sura ya mstari wa 12 inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mlivyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake furahini kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiwatese kama muuaji, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii Injili Mungu atakuwaje? Msione haya mtakapokutwa na misiba, mtakapokutwa na changamoto, mtakapoteswa. Lakini mtu wa kwenu asiteswe kwa sababu ya maovu. Ndio maana nasema kwamba baba yangu nampongeza sana kwa kazi anayoifanya. Ni heri mtu ambaye utateswa kwa sababu ya kufia haki kuliko kuteswa kwa sababu ya kuwa ni mtu ambaye utakuwa umezungumza mtu, utakuwa umeiba, utakuwa umepigana. Maandiko yaliandikiwa sisi. Angelikuwa Mbarikiwa anateswa kwa sababu ya mambo maovu, tungesema kwamba Mbarikiwa ni mmoja wa mtu ambaye hata sisi tunamkataa. Lakini mzee huyu kasaidia sisi hapa. Tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tueleweki, tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tunaumizwa, tulikuwa ni vijana ambao tulikuwa tuna tabia nyingi mbaya, magonjwa, lakini pia hata tulikuwa jamii tufurahi. Lakini baada ya kutumia ama kufanya kwa njia za Mbarikiwa Mwakipesile, ndio unaona ya kwamba hata watu pia wameanza kutufurahia na kutupenda kwa sababu ya maisha kama haya. Sasa Mimi niseme ya kwamba, lakini pia niwape ole sana mnaofanya hivyo. Ninaamini kabisa hakuna mtu ambaye hautaweza kuja kuvuna malipo ya kazi uliyoifanya. Simpongeze baba kwa kazi anayoifanya kwa sababu ya kuteswa. Ni kweli anaumia, binafsi mimi mtoto wake naumia sana kwa maisha anayopitia na mateso, lakini pia nakupa ole wewe unaifanya hivyo, kwa sababu najua kwamba mwisho wako upo. Ipo siku utakuja ujute na kulia machozi, kwa nini ulifanya mambo mabaya kwa mtu ambaye hakuwa na hatia yoyote ile. Kwa hiyo maandiko haya tuliandikiwa sisi. Sina imani kana kwamba hao wengine wanasema kwamba ni wahubiri, kwamba kuna mhubiri ambaye atateswa kwa sababu ya neno la Mungu. Sina imani nao kabisa. Ikiwa Mbarikiwa anasema kwamba anateswa kwa sababu ya kimbelembele, ni nani anateswa kwa sababu ya neno la Mungu? Ni nani? Onyesha hata mmoja. Haonekani anayeteswa kwa sababu ya neno la Mungu. Nani anayeteswa kwa sababu ya neno la Mungu? Ikiwa Mbarikiwa anateswa kwa sababu ya enza, kwa sababu ya kimbelembele chake, lakini pia na kuongea sana. Nani anateswa kwa sababu ya neno la Mungu? Sasa mimi niseme ya kwamba nitaendelea na Mungu sana, nitaendelea na wema, nitaendelea na maisha ya haki, nitaendelea kuishi kwa haki, nitaendelea kupinga dhuluma mpaka wakati wangu wa mwisho. Naamini ya kwamba nitakuwa ni mtu mwenye heri kubwa kuliko kuacha vitu vingi ambavyo nimeviacha duniani kule, nikaja kwa Mungu alafu nikawa mnafiki na kuishi nikiwa vuguvugu kwenye uovu na kwa Mungu niko. Hiyo never forever. Yangu ni hayo, baba yangu, tupige hatua. Tunaamini ya kwamba hata kama tutaishia njiani, hata kama tusifike kwenye miaka ambayo tulitaka kama kusudi ambalo pengine Mungu akaleta ukombozi, lakini hata kwa maisha haya tutakuwa ni watu wenye heri sana. Neema ya Yesu pamoja nanyi. Amen.